Karibu basi katika zile harakati za kumalizia malizia mada yetu. Nitampatia Viona dakika chache tu uweze kutoa ushauri wako pengine kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara. Kuna mwingine hapa kutoka Kisii anasema anataka kuanza biashara ya nguo lakini hana pesa, afanyeje? Na kuna mwingine anataka biashara lakini hajui afanye biashara gani.
Sasa kitu ya muhimu ni kwamba wakati unaanzisha biashara lazima uidentify, ujue ni nini unataka kufanya. Si kwamba tu unaona huyu anafanya hii biashara, pia mimi nikiingia kwa hiyo biashara nitapata pesa. Hapana. Lazima ujue ni nini unataka kufanya na pia ufanye research juu mahali huko ni nini unaweza fanya na ikupatie faida. Alafu kitu ya tatu muhimu ni passion. Juu unajua kama hauna ile passion ya kufanya kazi hautaendelea. Lazima uwe na hiyo yeah,
Uwe kile kitu unakipenda mwenyewe, isikuwe kwamba unafanya kwa unaiga fulani anafanya na mimi nataka kufanya.
yes, yeah,
Sawa, asante sana Viona kwa kupata muda kuja hapa kutuonyesha bidhaa zako na pia kuwatia moyo wengi tu ambao wako nyumbani.
Asante pia.
Shukran sana. Haya, kwako Babu, pengine na wewe dakika za mwisho mwisho hizo wageni wamalizie.
Asante Mwanahamisi, ni kwamba hata mimi sina mengi ila kuwauliza wageni wangu Gladys na Claire, mnawaambiaje wanawake ambao wanakuja kwenu kuchukua mikopo? Tukianza na wewe.
Asante Swale. Langu kwanza la muhimu ni kwamba kina mama nawahimiza ya kwamba mweze kuingia katika vikundi, musikae nyumbani mkingoja kwamba wazee watawasaidia. Huwa tuna tagline katika Women Enterprise Fund tunasema ukimwezesha mama unamwezesha jamii na unawezesha nchi nzima. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza ya kwamba zile enzi ambazo za kutegemea kwamba mzee atanipa hiki, atanipa hiki, tuko na nafasi sasa. Serikali imefikiria kina mama, tuchukue jukumu hili tuweze kuapply pesa hizi, kwa sababu fedha hizo si ngumu kupata. Na kila mwezi kuna pesa ambazo tunapatia vikundi zaidi ya 1,000 kila mwezi, milioni 200 kuendelea. Kwa hivyo pesa hizi ziko. Pia ningependa kuwahimiza wale mama ambao wako biashara ambao wanatengeneza bidhaa tofauti. Nilisikia Viola akiongea juu ya online marketing. Kuna zile jinsi ambazo tunasaidia kina mama ambao si lazima tu mambo ni kupatia na pesa. Kuna pia tunaweza kuwa link na markets. Unapata wamama wanatengeneza vitu vizuri lakini hawana hiyo certification tuseme ya KEBS.
Hawana mahali pa kuuza nao.
Hawana masoko, na kuna institutions zingine za serikali kama Export Promotion Council. Tuko na KEBS ambao wana certify products za kina mama. Saa ingine watu tunahimiza kina mama, mkikaa mnatengeneza hata zile viondoo vizuri, piga picha, tutumie namba, jina ya kikundi, tunawasaidia, tunaweka katika website yetu ili pia wale wenzetu wanaangalia, wanaona kweli hawa wanatengeneza.
Waweze kuziona.
Pia kuna zile exchange programs. Kuna masuala ambayo tulisikia kina mama wanasema kuna wengine wamekuja wamefanya biashara kama sisi kabisa. Kwa hivyo pia ni muhimu kufanya exchange programs na sehemu zingine. Nataka kujua wamama wa Kisumu wanafanya nini vizuri kuuza samaki. Wamama wa Central wanafanya nini vizuri katika biashara. Kwa hivyo ni vizuri pia ile networking. Tuna pia programs za mentorship na business support ambazo pia tunasaidia kina mama kwa sababu kuna mama wako na mahitaji tofauti. Yeah.
Na Gladys, nyinyi kama Mwananchi Credit mnawaambiaje wanawake haswa haswa wanaokuja kuchukua mikopo kwenu? Mnawashauri vipi?
Asante sana Swale. Mi ninge washauri kina mama wasiwe na uoga wa kuchukua mkopo. Ndio waweze kuendelesha biashara zao, wanahitaji mkopo waweze kujimudu kimaisha, familia yao na biashara zao. So wasiwe na uoga kwamba wakija hawatapatiwa mikopo kwa sababu hawana hii security, pengine hawana gari, pengine mzee ndo ako na title. Haimaanishi kwamba lazima uwe na hizo vitu uweze kupata mkopo. Mkopo wetu ni ule wa inategemea kila mwanabiashara, kile ambacho uko nacho, biashara ambayo uko nayo, waweza kupata mkopo. Na vile mwenzangu amesema, tuweze pia sisi wenyewe kufanya research, tuangalie ni nini ambayo tunataka kufanya kama vile Viola ametueleza. Uwe na ile passion kwamba ile biashara ambayo waifanya wataka iende wapi, ndio waweza kulipa mkopo vizuri.
Asante sana Gladys Mutisia kutoka Mwananchi Credit pamoja na Claire Nyabere ambaye anatoka Women Enterprise Fund kwa kuweza kuja kufanikisha mada yetu ya leo. Mtazamaji, kufikia hapo tutatamatisha Sema na Citizen kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tunazungumzia sana sana ufadhili wa kibiashara kwa wanawake ama wanawake na ujasiriamali. Mie ni wenu Swale, nitarudi hivi punde kukusomea taarifa za hapo saa 7. Mwenzangu Mwanahamisi ataendelea baadaye nikimaliza taarifa.
Atakuwa na mahojiano na mgeni mwingine ambaye atatufahamisha hapo baadaye wanazungumzia suala lipi haswa.